Leo ni Novemba 22 na huu ni mwaka 2024. Karibu ni kupitishe katika magazeti asubuhi hii ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika kitanzi mikopo mitandaoni, siku 29 za maumivu kwa Kombo, harakati za maisha Kariakoo za rejea mdogo mdogo, mchuano wa sera vyama vikitafuta kura za viongozi, ZEC ya rekebisha mipaka majimbo mawili ya uchaguzi, ukurasa wa 11. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe limeandika kampeni za kolea, CCM wapeana tahadhari, Lissu aibuka kisera zaidi. Benki Kuu, wakopeshaji hawa 69 nchini hatuwatambui. Ubomoaji jengo lililoporomoka Kariakoo waanza, kamati uchunguzi nayo yazinduliwa. Imeandika hivi gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika kamati ya Kariakoo yaagizwa mambo matano. Limo la kubainisha majengo yaliyo hatarini kuanguka, vifusi vya jengo lililoporomoka vyaanza kuondolewa. Majaliwa atoa maagizo mkakati afya kwa wote. BOT yafungia taasisi 69 mikopo kidigitali, ukurasa wa pili. Habari kwa undani zaidi. Tanzania yajipanga kuuza bidhaa za trilioni 3 Uingereza, imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Vyama vyaendelea na ahadi uchaguzi serikali za mitaa, ukurasa wa 8. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi arejea nchini kutoka Zimbabwe, Mnangagwa asifu juhudi za kusaka amani DRC, Shamata ataja mafanikio sekta ya kilimo, wahitimu wa elimu ya juu jiungeni na mabaraza ya vijana, Fatma amesema hivi. Lakini Korea Kaskazini Urusi za tiliana saini itifaki ya ushirikiano. Naibu Spika aipongeza timu ya uokozi Zanzibar ajali Kariakoo, kurasa wa pili. Habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini gazeti la Uhuru Vijijini limeandika ushindi wa Nukia, dawa za kukatisha hedhi zinavyoweka rehani maisha ya wasichana. Wagombea CCM wameandaliwa kuwatumikia Watanzania. Makala ukurasa wa 4, habari hii utaipata kwa undani zaidi. Lakini gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika BOT yazifungia app 69 kutoa mikopo kidigitali. Tanzania yaomba ufadhili miradi 16 ya kipaumbele. Wadau sekta ya madini watakiwa kuunga mkono juhudi za serikali. Serikali kuendelea kuboresha mazingira ya biashara nchini, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. RC Makongoro, Samia aungwe mkono nishati safi ya kupikia. TTCL yafanya maboresho makubwa katika mitandao. Ukraine yaishambulia Urusi na makombora ya Uingereza. Asha mwakilishi jimbo la Mahondo aliyeruka vigingi vingi kwenye siasa, ameandika hivi gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge limeandika TANAPA yatoa pole wahanga Kariakoo, TAKUKURU Ruvuma yaokoa zaidi ya milioni 16 kwa kudhibiti vitendo vya rushwa. Makala wagombea CCM wameandaliwa kuwatumikia Watanzania. RC Makongoro ahimiza Rais Samia kuungwa mkono nishati safi ya kupikia. Gazeti la Mwanahabari limeandika waathirika Kariakoo waendelea kufarijiwa. Waziri mkuu azindua kamati ya uchunguzi jengo lililoanguka Kariakoo. Waziri Silaa afungua milango kwa wadau wa habari. Rais Samia aungwe mkono nishati safi ya kupikia, RC Makongoro amesema hivi. Lakini gazeti la Dira ya Mtanzania limeandika ACT CCM jino kwa jino mikoani. Dr. Nchimbi aonya watakaochaguliwa CCM wajiepushe na rushwa. Zitto ataka wananchi kuchagua viongozi wanaowajibika kwao. TPA yatoa msaada kwa waathirika Kariakoo. Waziri mkuu azindua kamati kuporomoka ghorofa Kariakoo. BOT yafunga app 69 za mikopo mitandaoni. Dr. Mwinyi arejea kutoka kumwakilisha Rais Samia mkutano wa dharura SADC.
Profesa Mkenda, waziri wa elimu Uswizi, Bi Martina wajadili ushirikiano katika masuala ya elimu ya amali. Gazeti la Dira ya Mtanzania imeandika hivi. Gazeti hili la Dira ya Mtanzania ndiyo ambayo inanifikisha tamati katika Uhondo Magazetini. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali.